Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, watu wengi tuliweza kushuhudia sakata zima la Baba Levo pamoja na msanii Mbosso Khan, namna ambavyo lilitrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bana, Baba Levo aliongea kauli mbaya sana kwa msanii Mbosso Khan na tulishuhudia Mbosso e bana hakupendezwa na ile kauli na mpaka kufikia hatua kulizungumzia katika moja ya interview yake ambapo alizungumza wazi, anashangaa sana Baba Levo ambavyo anaendelea kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Ni nini ambacho nimemkosea Baba Levo? Bado sijaelewa, lakini Mbosso namna ambavyo alitafsiri hili swala la Baba Levo, yeye binafsi anakuambia Baba Levo hawezi kuja kuongea kwenye mitandao ya kijamii bila kutumwa na msanii Diamond Platnumz. Anaamini moja kwa moja kitu ambacho Baba Levo huwa anakizungumza kwenye mitandao ya kijamii basi kimetoka kwa msanii Diamond Platnumz, na ndio maana Mbosso Khan baada ya kuzungumza vile bana, tulishuhudia msanii Diamond na yeye aliamua kuandika ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonesha wazi ni kwa namna gani hajapendezwa na hili swala la Baba Levo na kuonesha kuchukizwa kweli kweli mpaka kufikia hatua basi Baba Levo kusimamishwa kazi katika media nzima ya Wasafi. Sasa siku ya leo limetokea sakata lile lile ambalo Baba Levo alilianzisha. Ni kama vile Baba Levo ameamua kumsakama Mbosso Khan kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia Mbosso ameondoka katika record label ya WCB Wasafi bila ugomvi na mtu yeyote, lakini inashangaza sana kuona Baba Levo ni kama vile ameamua kumsakama Mbosso Khan na kuanza kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Lakini lengo kubwa la Baba Levo ni kutaka Mbosso ashuke kimziki. Ukiangalia sababu kubwa ambayo imepelekea Mbosso pamoja na Baba Levo kugombana basi ni baada tu ya Baba Levo kudai kwamba katika ngoma mojawapo ya Mbosso ambayo ipo katika albamu yake ambayo ameweza kuiachia na imefanya vizuri, ngoma yake ya Power ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Bana, Baba Levo alikuwa anadai 50% msanii Diamond ameweza kushiriki katika hiyo ngoma na amemwandikia Mbosso Khan baadhi ya vipande. Hivyo basi Mbosso anatakiwa kuwa na shukrani, Mbosso anatakiwa kumshukuru msanii Diamond kwa namna ambavyo ameweza kumsaidia katika hiyo ngoma, kwani Baba Levo yeye anadai bila msanii Diamond huenda hiyo ngoma ya Power isingesikika kwa ukubwa kiasi hicho ambacho Mbosso Khan ameweza kusikika. Na ukiangalia na kweli hiyo ngoma ya Power bana imeweza kufika mbali zaidi na imemsababisha Mbosso Khan basi akawa mkubwa zaidi, na kwa sasa hivi tunaweza kusema msanii Mbosso Khan basi ana trend sana katika ukurasa wa YouTube. Nitakwenda kukuonesha ni kitu gani ambacho Baba Levo ameweza kukifanya. Baba Levo aliweza kucomment katika moja ya video ambayo Mbosso Khan aliweza kuionyesha katika ukurasa wake wa Instagram na kuwashukuru mashabiki zake kwa kuendelea kusapoti ngoma ya Power, lakini pia ngoma zingine nyingi ambazo zinaendelea kufanya vizuri katika albamu yake. Sasa Baba Levo akacomment akaandika, tupe melodi yetu. Sasa alivyoandika tupe melodi yetu, basi Mbosso Khan akaona mbona hii inazidi, mbona kama Baba Levo ananiingilia katika masuala yangu ya kimziki. Ukiangalia ni kama vile anataka kumshusha hivi Mbosso Khan asiendelee kukaa kileleni kama ambavyo siku zote basi WCB wamezoea wasanii ambao wanaondoka katika record label ya WCB, basi wanatakiwa ni wawe wasanii ambao wanajutia kuondoka katika record label hiyo. Sasa Mbosso baada tu ya kuona Baba Levo anaweza amemuingilia kwa kiasi kikubwa, basi akaamua kumjibu siku ya leo kwa maneno na kwa vitendo zaidi. Ameandika ujumbe ukiwa unasema, mbona kama tuna ugomvi wakuu, shida nini? Ulitaka nikubali nimeandikiwa wimbo wangu 50% na ukweli haupo hivyo. Nahangaikia ukubwa wangu, kwa nini nidondoshwe? Au sipaswi na mimi kuwa mkubwa? Kama shida ni melody au kunipatia kipande, mimi pia sijawahi kuwa na mchango wowote katika kazi zenu. Au nilipaswa pia niseme nyimbo nilizochangia na niseme asilimia. Ni mara ngapi nimekuwa mwingi wa kushukuru kwenu? Natakiwa nishukuru vipi? Au nishukuru hadi kufuru? Tumeishi vizuri kwa amani na upendo. Haya mapokezi yasipoteze undugu wetu wakuu. Hizi ni nyakati tu zitapita na mwingine pia atafanya vizuri. Mimi ni mdogo wenu, nikifanya vizuri ni taswira nzuri ya malezi mazuri niliyoyapata kutoka kwenu. Huo ni ujumbe ambao Mbosso Khan ameweza kuandika katika peji yake ya Instagram na akionyesha wazi hajapendezwa na Baba Levo kuendelea kumsakama kwenye mitandao ya kijamii. Ni kama vile Baba Levo hapendezwi na Mbosso namna ambavyo amefanikiwa katika mziki wake baada tu ya kuachia albamu yake ya kwanza, baada tu ya kuondoka katika record label ya WCB. Mapokezi makubwa sana albamu hiyo imeweza kuipata na imewashangaza sana watu wengi na imepelekea Baba Levo ni kama vile ameamua kutaka Kumchafua Mbosso kwenye mitandao ya kijamii na kusababisha Mbosso aonekane hajui kutunga nyimbo, Mbosso aonekane bado anategemea msaada wa msanii Diamond Platnumz. Lakini Mbosso ameamua kumjibu kikubwa kabisa Baba Levo, na ni kama vile amemjibu kisome tunaweza kusema, kwa sababu ukiangalia huu ujumbe kwa asilimia kubwa sana unaweza ukatafakari mara mbili mbili. Ukiangalia ni kama vile Mbosso amewajumuisha watu wengi. Huyu ni Baba Levo ambaye ameweza kukomenti hapa kwa kumwambia tupe melodi yetu, lakini yeye anakuambia mbona kama tuna ugomvi wakuu. Moja kwa moja Mbosso huu ujumbe anaufikisha kwa watu wengi sana, ambao wale wote ambao hawapendi mafanikio yake, lakini pia wale wote ambao hawatamani Mbosso Khan aweze kufika mbali zaidi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Baba Levo ni akili zake tu ambazo zinamtuma aendelee kumchafua Mbosso Khan kwenye mitandao ya kijamii, au nyuma kuna msanii Diamond ambaye anamwambia au anamshawishi Baba Levo amchafue Mbosso Khan kwenye mitandao ya kijamii? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.